God bless you, God bless you, my safeguarding families around the world. Leo tunataka kuongea kuhusu watu wa Gulf Waheshimiwe. So hopefully you guys will be able to log in after some time, but this story will be there anyway, itakuwa hapo, so mtaweza kujionea. But the thing is, it's very important tuweze kuongea kuhusu watu wa Gulf, na tumeweza kupokea some information mingi sana ama correspondence kuhusu safeguarding watoto, and we thought it is necessary tuweze kuongea kuhusu watu wa Gulf kidogo by his grace, and hopefully at least utaweza kukuwa na some sort of understanding. We have a lot of safeguarding families katika Gulf. Most of them are women, our sisters. Some are our mothers, some are our daughters, some are friends. We also have our brothers and some fathers, but of course not as many as women wanafanya kazi outside Gulf. So it's critical tuweze kuongea na wao ili tuweze kujua ni namna gani. But let me just put my thumbnail here ili tuweze kujua ni namna gani what's going on. So in the meantime, just listen to my music on the background. All right. So hopefully some guys will be able to log in.
Stronger than the power of the grave, constant in the trial and the change. One thing remains. This one thing remains. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love, your love, and on and on and on and on it goes. And it overwhelms and
There you go. So yes, so karibuni sana. Thank you very much for tuning in. My safeguarding families around the world, for those that will tune in and for those that will tune in later. Lakini tunataka leo tu kuongea kuhusu wafanyikazi wa Gulf. My name is Jeff from Safeguarding Watoto, and I'm a safeguarding officer by profession. Kazi yangu ni kuangalia watoto, maslahi ya watoto, kuhakikisha watoto wamelindwa, wametunzwa, wamelelewa vizuri na wanakuwa kwa njia ambazo zinafaa. So hawadhulumiwi na hawapitii mambo ambayo ni magumu ambayo familia ama jamaa ama community wanaweza kusaidia. So that is my role, and therefore I advise families, I advise individuals, pia watoto, teenagers. I speak in conferences, places of worship, places kama hizo. So yeah. So lakini leo tuko na shida ambaye tumeweza kupatiwa na our viewers from Gulf, na ndio umeona title letu leo hapa inasemekana Gulf Workers Waheshimiwe. Alright? So what do we mean by Gulf workers waheshimiwe? So kumekuwa na shida mob sana, especially in Kenya, but also not only in Kenya, I think in East Africa or even in Africa in general. Na pia sio only Africa, even in other countries like India ama European countries, kwa wale watu ambaye wako na wafanyikazi ambaye wanafanya kazi outside the country na sana sana Gulf, kumekuwa na some problem.
So na ndio tumeona wacha tukuje leo at least tuweze kuongea a few things about Gulf. Alright? So mbona tunasema watu ama Gulf workers waheshimiwe? Very lately kumekuwa na shida whereby very people that are in a position of influence ama authority, people who are renowned, watu ambaye wako na celebrity status, very lately wamekuwa wakiongea a lot of things that are not right. These are not my words, so I'm just quoting what I've received through emails, through telephone calls from watu kutoka Gulf. Like I said, as we have a lot of safeguarding families that work in Gulf, and therefore lamentation yao imeweza kufika katika mitandao yote in general. And I think it's important we discuss this because part of safeguarding children is ensuring that parents are well, their families are stable, their families have got sound mind, na wako sawa, na pia wao familia wako ready kuweza kuangalia na kuwalinda watoto. Kama baba na mama, they are not mentally good, physically good, psychologically good, emotionally good, itakuwa very difficult for them to be able to take care of the children, because hawako sawa, right? So all I'm saying is that, of course, lately people have been saying wala watu wanaenda Gulf, sijui wanaenda Gulf kufanya nini. Kuna wasichana wengi sana wameenda Gulf, na mbona watu waende Gulf? Here are few things zile ambazo zinafanya watu waende Gulf. Gulf watu wanaenda kwa sababu ni lazima wajiangalilie riziki. Okay? So I'm just trying to put this music down a little bit. So watu wanaenda Gulf because of various reasons. Just kama vile unaweza kutoka Nairobi uende Mombasa, ama utoke Mandera uende Nanyuki, utoke Nyeri uende Kisumu. It's the same way. Mtu anaweza toka Kenya aende Uganda, ama akuje UK, ama akuje US. Anaweza toka Kenya aende Canada. It's the same way mtu anatoka Kenya anaenda Saudia, anaenda Doha, anaenda Iraq, Lebanon and all so forth because ya kazi. So I think it is important for people to recognize that hawa wafanyikazi wanatoka Kenya kwenda nje, hawatoki kwenda nje kwa sababu sana sana wanataka, ni kazi, ni riziki, ni kutafutia watoto. They are safeguarding individuals. Wametoka nyumbani kwao ili waende wakatafutie watoto wao, familia zao na jamaa zao riziki. Why? Because first, kama ni Kenya ama ni East African countries, kazi haipatikani. There is lack of employment. So pesa ni shida. Sasa huwezi kusema mtu ako na uwezo na amepata opportunity ya kwenda Saudia asiende kwa sababu eti huko kuna shida, ama kuna mtu mmoja alienda huko akafanyiwa hivi na hivi na hivi, ama akafanya hivi na hivi na hivi. No, watu ni lazima waende. So I think for those people that wako katika influence ama wako katika hiyo hierarchy, you are a celebrity, you have a huge follower following you on YouTube, following you on Facebook, you have thousands of people on Instagram, uko na a lot of people following you on your social media platform. Tafadhali, let us watch what is coming out of our mouth. These are sisters of ours. Hawa ni brother zetu, hawa ni our daughters, hawa ni, even some of them are our mothers. Sometimes they are also our friends and our relatives. Wanaondoka kutoka East African countries ama Kenya na wanaelekea hizi nchi za Gulf kwenda kufanya kazi, kwa sababu kazi hakuna Kenya. Ile kazi watu wameahidiwa wapate, it's not there. The government is not able to facilitate enough work for everybody. Na ndio inafanya watu watoke nje waende wakafanye kazi Gulf. Hakuna msichana yoyote ambaye ako na akili mzuri anaweza kutoka Kenya akiwa ako na kazi anaweza kufanya Kenya, aende akafanye kazi ya nyumba. Wengine wao ni house help ama house managers. Ile jina ya zamani hatupendi kuitumia ya maid. Siku hizi tuko advance, wanaitwa house help ama wanaenda kazi ya house manager. So wengine wanatoka wanaenda kufanya kwa mikahawa, wengine wanafanya kwa palace, so all these things are there. Na ndio umeona haya majina ambayo nimeyatangaza. These are Gulf countries. So Qatar, Saudia, Iraq, Oman, Kuwait, Lebanon, Dubai, UAE ama United Arab Emirates, Doha, hizi zote ni countries za Uarabuni. Na watu wanaenda huko kufanya kazi kwa sababu wanataka riziki, familia zao zikue ziko sawa, because hakuna kazi Kenya. Already youth hawana kazi. A lot of them are loitering on the streets bila kazi. What the government said they would, watalete wakati kama ni, if I use the example of Kenya, government ya Kenya wakati 2013, wakati Uhuru na Ruto Jubilee wakiingia, walipromise youth kazi, lakini walipoingia hapo everything went down the hill, ilienda kwa mtoni. There was no jobs, there has not been job. So kwa hivyo it is very wrong kwa mtu ambaye ako na a massive influence ya followers, a social media platform, for you to come kwa your social media platform ukuje uanze kuongea mbaya kuhusu wafanyikazi wa Gulf. Mimi kama a safeguarding officer nimesikia lamentation yao, wamenitumia emails, tumeongea na wao. I work with them because as a safeguarding officer I work with them to know how they are supporting their children when they are outside the country. And a lot of them have said, please address hii issue ya people that are on platforms of influence kuongea vibaya kuhusu eti, hey, hamfai kwenda nje, oh, umeona watu wameenda Saudia wamerudi wakiwa kwa jeneza, oh, mtu ameenda huko kufanya. So quickly tuangalie ni nini inafanya watu watoke nje ya Kenya. Hakuna kazi. Another thing ni lazima mtu atafutie familia yake. Kama uko na mtoto ama uko na familia na maybe wewe ndio unategemewa, it's very important ukuwe chap chap, whether kama uko Nairobi ama uko Kisumu ama uko Kampala ama uko Dodoma ama uko England ama uko US, Canada, it doesn't matter. Gulf pia ni places. All watu wa Gulf wanaomba ni waheshimiwe, wajulikane ya kwamba wanafanya kazi Gulf kama everywhere else. Gulf sio different na kufanya kazi Uganda, sio different na kufanya kazi UK ama kufanya kazi Australia ama kufanya kazi US. Gulf ni part of diaspora. Wale watu wote wako outside the border of Kenya wako diaspora. That is what diaspora means. So tafadhalini, sisi tunaomba kama safeguarding watoto, wala watu wote wako Gulf ama diaspora in general wapatiwe heshima. One of the things ningependa kuwajulisha kwamba these people that are in Gulf and in diaspora in general wanaleta a lot of remittances, hata zaidi ya wildlife. Kenya would not really be doing very well economically without hawa watu wa Gulf na nini na nini, watu wanaongea vibaya kuwaliko. It has been very bad na very rude kusikia watu wanasema, oh, usizae mtoto alafu umwachie mama yako uende Gulf. What is this? What is this? Sasa watu wasizae ama watu wakizaa, kuzaa haifai kukufanya usiende. Watu wanazaa hata mtu akiwa Nairobi na anaenda maternity, akimaliza maternity ama paternity, akimaliza na anarudi job. So sio kusema eti kwa sababu umeenda Gulf, umeenda Lebanon ama umeenda Saudia ya kwamba sasa wewe umeenda na hautarudi. No, no, unaweza kwenda kazi 2 years, unaweza kwenda hata 5 years. Watu wanaenda hata 10 years. Kuna watu walitoka Kenya 20 years ago na hawajawahi rudi hata siku moja. So I think ni vizuri tuchunge what comes out of our mouth because inakera na inauma. These are our sisters and our brothers that are in these Gulf countries. And it is very important we take care of them. We embrace them na tuwapende na tuseme tunashukuru sana mmetoka nje. We know what you are going through. Hawa watu ambaye wako huko Gulf, a lot of them go through very difficult times. So what people are saying, oh, haufai kwenda huko, oh, ama kuna few things ambazo ningependa kuaddress. Kuna jina mbaya sana ambaye watu wa Gulf wamepatiwa. Wanaambiwa, hey, wasichana wengi wakienda huko wanaenda kunyang'anya you know, wanaenda kuchukua mabwana za watu. First and foremost, that's a myth. That does not happen. Yes, we may have a case one or two that happens there because watu ni tofauti na tabia, watu wamelelewa tofauti. But most people who go to work there, they go purposely for work na hawana hizi tabia. Ni kama vile tu unafanya kazi kwako, kama una kazi ya kuku, unafanya kazi ya kuku. Kama umeandikwa pahali, hauendi kuchukua hapo female workers ama male workers uende kuanza kucheza cheza na wao. No, you go there to work. So I think ni very important hiyo watu waondoe hiyo myth. Hiyo ni myth eti watu wakienda huko, wakienda Gulf, wanaenda, wasichana wanaenda kunyang'anya mabibi za watu huko, that's why hiyo ndio wanafanya wauawe, alafu ndio inafanya wakuje warudi wakiwa kwa jeneza. No, people have been, watu wamereturn nyumbani kutoka US wakiwa kwa jeneza, na walienda na ndege, walienda wakiwa uhai wakarudi. Anywhere, kwani si kuna watu wanatoka nyumbani wanaenda India hospitali, government officials, presidents, si hata Magufuli was there. Everybody can pass on. Wakati wako ukifika wa kuondoka duniani utaondoka. So tuache kuwa rude kusema, oh, eti watu wanaenda Gulf, unaenda Saudia, watu wamepotelea kwa ziwa, watu wanajaribu kucross. No, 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 no. Watu wanaenda kwa Gulf kwa sababu kuna mashida na kuna problem na watu wanataka kusaidia familia zao. Kuna mama anaweza kuwa ametoka nyumbani Kenya ama Uganda ama pahali popote, ameenda Gulf kwa sababu anataka kuangalia watoto wake. Maybe ni single mother. Men waliwazalisha watoto wakaenda, wakahepa. Maybe amechukua mwanamke mwingine ama wengine wawili huko. Sasa huyu mama amebaki na watoto peke yake. Sasa hao watoto watasoma namna gani? Kama hakuna riziki Kenya na amepata opportunity ya kwenda Iraq, enda mama, enda. All you need is God and you, hard work. Ukifika huko, jua ni nini unafanya. Of course, ukisikia kuna mambo zinaongewa hapa na pale, kuna watu wameenda huko wakafanya tabia mbaya, one, two, three, but sio kila mtu. 90% of, ama 95% of people who go to work huko diaspora wanafanya kazi mzuri na wanasaidia sana Kenya katika kuleta uchumi. Alright? Ukiangalia zile nini remittances zinaletwa ni number one, diaspora wanaleta number one remittances. Kama saizi watu wa diaspora wakikataa kutuma pesa African countries, I'm telling you, most governments will struggle because it's quite a lot. So hii issue ya, oh, watu wakienda Gulf wanaenda kulala na mabwana za watu, watu wakienda Gulf wanakataa, wanakemboi, kuna ukweli ambaye iko. Kuna a lot of girls wanaenda huko na unfortunately wanaenda wanakutana na very bad employers. Tumeweza kuangalia tukiona interviews zimefanywa na kina Lynn Ngugi, you know, when she was at Tuko, amefanya interviews na hao watu wa Gulf, wale watu ambaye ni wana employ ma agents kutoka Kenya na agents kutoka Qatar. All those stories are there. But the truth of the matter is, talk to those people wako kwa base. Vitu kwa ground ni different. Alright? So kuna yes, mtu anaweza kwenda huko, unfortunately, you cannot help. If God has blessed you na uko sawa, na uko blessed, na uko mzuri, na umeenda kufanya kazi, unfortunately, either a son or a cousin or an uncle, because tunaelewa ya kwamba Waarabu huwa wanakaa pamoja sana kama familia, unaweza kuta wanatembeleana sana hata 20 ama 30. So it's not a problem mtu kuona uncle ya mtu amekuja kutembea, ama hata bwana ya mtu. Unaweza kwenda huko na unfortunately akuwe ako na ujinga, yeye hataki kujua umekuja kufanya kazi, anataka mambo zingine. And of course, as a lady, ama as a woman, ama as a daughter of somebody, ukikataa, kutaanza kukuwa na issues. So kumekuwa na hizo issues and those stories have been there. So we know those issues are there. So all we are asking you celebrities kutoka Afrika, na wacha niongee kuhusu Kenya because wale watu ambaye nimeongea na wao wengi sana ni kuhusu Kenya. Kenya, tafadhali, wewe kama unajua wewe ni celebrity, you have a big platform kwa Facebook, kwa YouTube, kwa Twitter, you know, kwa TikTok. Tafadhali usiende kwa platform yako kuongea upuzi. I think it's wrong. Let us respect hawa watu ambaye wanafanya kazi kwa Gulf. They are helping us to safeguard children kule nyumbani. Wanatuma pesa, watoto wanaangaliwa vizuri, watoto wanalelewa vizuri. Pole, sio kulewa. Watoto wanalelewa vizuri, watoto wanalindwa vizuri, wanapata malezi mazuri kwa sababu wako na nguo, wako na vyakula, wanaenda shule vizuri. So it's wrong kuja kwa platform kusema kama unataka kwenda Gulf usizae, enda Gulf, manake haufai kuachia mama yako mtoto. Kwani wale watu wako Nairobi ama Mombasa na wanaishi Kisumu hawajaacha watoto nyumbani? No, saa zingine tuongee tu kama watu ambaye wako na some good sense. Honestly. Use your platform vizuri. Tunajua Mungu amekubariki na you have a million subscribers, you have half a million followers on Facebook, you have a million on TikTok, but please be sensible wakati unaongea na mambo. Inaudhi sana hawa watoto ambaye ni our sisters, our brothers, our daughters, our mothers wako Gulf. Mtu anasoma story, ameenda anafanya kazi na nguvu, and they work hard. They work hard. Watu wa diaspora, msidanganywe eti ya kwamba kazi hapa. Unajua kuna mentality watu wanakuanga naye kule Kenya ya kwamba pesa diaspora zinaokotwa. Ah ah. Hakuna pahali pesa zinaokotwa. You work hard like crazy. You work hard like crazy kupata pesa and then unatuma nyumbani and then watu wanaanza kuongea mambo kama hiyo, ama unatumia familia zingine nyumbani, watu wanachukua hizo pesa wana misuse kwa sababu wanaona zinakuja every month, unaweza kutuma 100K, unaweza kutuma 50K. Uh-uh. These people work hard 15, 16 hours non-stop. Mtu anafanya kazi hajakaa chini, amesimama non-stop. So tafadhalini, naomba sisi ambayo tumebarikiwa katika platform, uko na hao followers, tafadhali speak nicely to your followers, wacha wajue ukweli, na kama haujui uliza. Usiende tu kwa mtandao uanze kusema, "Oh, kama unajua wewe ni msichana usizae, kama unataka kwenda Gulf, kama unataka kwenda Iraq, kama unataka kwenda Saudia usizae, alafu uachie mama yako watoto." No, no, that's wrong. So watoto ni lazima waangaliwe, and that is what sisi kama Safeguarding Watoto huwanga tunasema, ni lazima watoto waangaliwe, ni lazima watoto walindwe, and therefore ni lazima tufanye anything and everything that we can to ensure the children are safeguarded and are protected from suffering harm. Na harm ni nini? Ni kama wakikosa chakula, that they're suffering harm because hawakuli vizuri. Kama hawana mavazi, wanaenda uchi. Again, you're not safeguarding them. Eh? Kama wana njaa, that means wanaweza kwenda wajaribu kuiba chakula kwa mtu ama kwa dukani, washikwe. So you see, that is why we talk. Tunasemanga safeguarding ni critical. Na sasa kwa hivyo wakati watu wanafanya kazi nje, wanasaidia because hizo pesa zinaweza kulinda hawa watoto. Mtoto asiibe, mtoto aende shule, mtoto ako na malezi mazuri, mtoto ako na chakula, mtoto ako na basic needs. Hata sio zingine, sio want, needs. Wanapata basic needs. So please use your platform vizuri. Wacheni kusema kila msichana ama kila kijana akienda Gulf anaenda kufanya tabia mbaya. No, that is not the case. Most of these workers are serious workers, kama wale tu wako kwa ofisi Kampala, Dar es Salaam, Egypt, Cairo, South Africa, Durban. Sio tofauti. They are just like that. It's only that this happen to be Gulf countries. And unfortunately, Gulf countries saa zingine rules zao na fikira zao na vile wanafanya kazi ni tofauti. There's a lot of things that comes around na different countries, na all we need to do is to follow rules katika hizo countries na mambo itakuwa sawa. Please ningeomba ucomment. Thank you for those of you that are online right now. I really appreciate. Comment, sema vile, tell us what do you think about, of course, celebrities kama ni Kenya wakisema wasichana hawafai kuzaa, waachie wamama watoto. So what happens kwa wale ambao wamezaa? Wapeleke wapi watoto? Na Kenya hakuna kazi. Okay, another thing, the second question. Kwa wale watu wanasema ambaye watu wasiende Gulf kwa sababu kuna watu wengi wamerudi wakiwa kwa jeneza, ni wapi mtu hawezi kufia? Unaweza kufia Kisumu, unaweza kufia Nairobi, unaweza kufia Nyeri, anywhere. So I think ni important tuelewe ya kwamba ni lazima watu wafanye kazi, ni lazima watu wachunge watoto, ni lazima watu watafute riziki. What is important ni kuhakikisha few things. First and foremost, kama ni hawa wasichana wetu ama vijana wetu, mostly wacha niongee kuhusu wasichana because wasichana wengi ndio wanatoka kwenda house managers.
Kabla watoke Kenya, kuna kitu kimoja ambaye inafaa kufanyika. Ni serikali ama ni serikali? Serikali, the government, serikali ihakikishe ya kwamba mikakati iko, ipo, it is there because it is government to government. Wamesaini hizo mikakati na ni lazima wahakikishe those contracts will be followed, they will be adhered to. So sio wasichana wakitoka Kenya wakiland Doha ama Qatar ama Iraq wananyanyaswa. Mtu anaenda anaambiwa haukuli chakula, haufanyi nini, haupelekwi hospitali. No, they must make sure. Na hawa ma agents, manake tumewaona kwa mitandao wakisema kila kitu, they get paid some very good money. So tafadhalini, kama wewe unajua wewe ni agent, ukiona hii video ama kama wewe unajua agent ambaye unaweza kumpatia hii video, mtumie hii video tafadhali. Let them know Safeguarding Watoto tunasema kama wewe ni agent ambaye unapeleka watu Gulf countries kwa kazi, do your job properly. Kutoka vetting, kutoka following up, because one of the problems ambayo wasichana wako naye ni ya kwamba wakisha tu fika kwa airport, wachukuliwe na their employers, their passports are taken, their documents are taken, they don't even, their phones are taken, they have nothing. And that is wrong because documentation zako unafaa kukaa nazo. But zaidi ya yote, follow them up, hakikisha wako sawa, wanaangaliwa vizuri, wanafanya kazi ile ambayo waliambiwa, because what we have heard, wengi wameweza kutuambia kwamba mtu anaenda huko alafu anafanya kazi ambaye ni kwa familia sita saba, na aliambiwa ataenda kufanya kwa familia moja. Akifika huko anaambiwa, "Enda ufanye kazi kwa ndugu yangu, enda kwa sister yake, enda kwa huyu," na maybe halipwi. Ndio unasikia wengi wanasema kitu inaitwa kukemboi, wanakemboi, wanatoka kwa huyo employer, wanakimbia wakafanya kazi huko nje, pahali ambapo hawafanyi kazi kama kazi zingine ambazo ni too much. So agents, tafadhali, kama wewe ni agent, do your job properly. Tafadhali, isikuwe tu ni pesa ndio unataka, because you get paid very well. Isikuwe tu ni pesa, mjue ya kwamba hawa ni familia zetu, ni our sisters, ni our daughters, ni wengine ni our mothers, na wako ni watu kama nyinyi. So do your job properly, ensure you follow them through, they have your support and the communications lines are very clear. Tafadhalini na nyinyi, our brothers and our sisters, nyinyi mko Gulf, tunajua of course kuna challenges, lakini tuelewe tumeenda job, na kama tumeenda job, we go there and we do what we are supposed to do. Tafadhalini keep yourself clear katika line yenu. Kuwa join groups. Wale watu ambaye mnaenda, kuna groups tumeweza kusikia katika mtandao wanasema join groups za WhatsApp so that mkuwe na a network ambaye ni strong, ambayo unaweza saidika. Kama umekuwa mgonjwa, uko na watu ambaye wanajua wewe ni mgonjwa na unasaidika. You know, so lakini ukienda tu ukae peke yako, that might be a problem. So tafadhalini, if kama wewe unafanya kazi Gulf, tafadhali hakikisha uko katika group ambazo unaweza pata msaada, unaweza kusema, kuuliza maswali, unaweza kujua kama bosi wako anakusumbua, unaweza kuuliza watu, "Hey, mimi my boss naanza kuona, anaanza kuwa na advances katika kwangu, what do I do?" Ask questions. Usianze vita ama kupigana ama nini. Follow the right procedures. Again, hizi countries hata kama ni za Gulf, kuna procedures na kuna court, you know, ambazo unaweza kureport hizi issues. Of course, ni necessary you follow the right procedures, but tafadhalini, wale watu ambaye wako nyumbani Kenya, wacha tuheshimu wale watu ambaye wako Gulf, na let's not talk anything. Tafadhali, kama wewe umekuwa ukiongea mambo kama hayo na unajua uko na a lot of followers, omba msamaha. The same way ulienda kwa social media, kwa YouTube, kwa Facebook, kwa TikTok, ukaenda ukaongea, "Oh, hawafai kuzaa, oh, watu hawafai kwenda Gulf, hawafai kwenda Saudi Arabia. Oh, you know, inakuwaje watu wanaenda Saudi Arabia na waliona juzi kuna msichana wawili ama the last couple of months kuna watu wamerudi wakiwa maiti." Kuna story, watu wamechapwa sana, watu wameuawa, watu wamedhulumiwa. Mbona bado watu wanataka kwenda wakijua ya kwamba kuna watu wamerudi wakiwa wamedhulumiwa? Of course, watu wanaenda kwa sababu ni lazima waende, kwa sababu kuna shida ya kazi. Katika story ya Biblia, kuna story ya Biblia ambayo inaitwa 10 lepers. Na hao 10 lepers, Hata wacha niachane na hiyo hii kitu inakera, hata hakuna haja ya kushinda nikiongea kuhusu hiyo 10 lepers. The bottom line is, leo tulikuwa tunataka kuja kwa social media kusema ya kwamba wafanyikazi wa Gulf waheshimiwe. Tafadhali, kama wewe ni celebrity, kama wewe ni government official, kama wewe ni mzazi, tuheshimu wale wafanyikazi wanafanya kazi Gulf. Tafadhalini. They work very hard and they are in the diaspora. Diaspora helps a lot katika kujenga uchumi wa nchi za Kiafrika. So tunaomba tafadhali wapewe the necessary support ambayo wanauliza, na kama ni mambo ya government, government ihakikishe ya kwamba kama watu wako Saudia, government ya Saudia inafuata mikakati ile ambayo walisign, kwa kwamba watoto hawadhulumiwi, watoto hawashikwi kama ni wa kike cha nguvu, na rules zinakuwa followed. Na kama kumeenda msichana akareport issues, then let those issues be followed very carefully and very seriously. Manake hakuna haja ya kureport issue alafu haupati msaada. What is the point? So hizi ndizo disappointment zile ambazo unaona wasichana wengi wako nazo. Mtu amereport issue one, two, three things. Kama ni hao wazee, mtu anakuja anataka advance, anafanya advances kwako, anataka unfortunately ufanye tabia zingine ambazo hauwezi kufanya, because first and foremost wewe unamuogopa Mungu. Second, wewe ulienda kufanya kazi, hukuenda kufanya hizo tabia. Alafu sasa unfortunately ukikataa, maybe anaanza analeta shida. Yeye ndio bosi yako, ama anaambia baba bibi yake, wewe ulikuwa unajaribu kumfanyia advance. Sasa anageuza story inakuwa wewe ukuwa msichana ndio ulikuwa unajaribu kulala na bwana. So both sasa bwana na bibi wanaanza kukudhulumu. So you see, so wakiraise hizi concerns, let the agencies that are concerned and the government ensure that the policies and procedures are followed. Na kama kesi imeenda kwa koti, tafadhali ifuatwe na ifuatiliwe, because these people's, yes, kuna crooks, kuna employers ambao ni crooks. Kuna wale ambao wanataka tu kuleta wasichana for other reasons, sio wafanyie kazi. Tumeona hizi issue kwa mitandao, watu wameenda wakafanyiwa mambo mabaya, mpaka sasa inakuwa hata sasa sio, it's not sasa sio hata kijana ama uncle ama mzee, wengine ambako wanapatiwa animals. Tunaambiwa sasa wewe sio human being, my dog will help. You know, sitaki hata kuongea mambo zingine. So hizi vitu zimekuwa kwa mtandao, watu wakisema vile the things that they've passed, wamepitia. Ndio wengine unasikia mpaka hata wengine wanaona afadhali mimi nijitoe uhai kuliko nipitie hii through. Mtu anaambiwa ufanye mambo zingine na animals. Ah, wacha, anaona hata afadhali let me do other things, nijitoe uhai kuliko nifanye tabia kama hizo. So tafadhalini government na nyinyi agencies ambazo mko in place, ensure complaints ikikuwa raised, tafadhali mnazichukua serious na mnazifollow through ili wasichana wetu na vijana wetu wa wale ambaye wako Gulf wasaidike. I have a lot of people that are in Iraq that I communicate with, that we share stories, I support them. Wako na watoto nyumbani, wanaangalia watoto, and I thank God because they are doing fantastic. Some are back in Kenya, some are still in Iraq. They have a very good group of support system. So tafadhali kama wewe uko Iraq na hauna mtu ambaye hauna group yoyote ama haujui mtu yoyote, get in touch with us, Safeguarding Watoto. Unaweza kurespond hapa. You can also talk to us through our Facebook page, again, Safeguarding Watoto. You can speak to us through Instagram or through TikTok. Yote tunajiita Safeguarding Watoto. And definitely ongea na sisi ili tuweze kukuconnect. I have links with people in Iraq. I have links with a big people that are in Saudia, you know, Lebanon, Doha. So tafadhali usishikwe na mashida peke yako tu, unyamaze na ukae kimya. No, don't have stress. We are here to help one another and we're here to support one another. So inbox us, comment here, alafu, you know, tutakuconnect, tutakulink.
So that at least utakuwa unaweza kuongea na mtu, unaweza kuongea Kiswahili na mtu. Unajua kuongea tu Kiswahili na mtu ni very important. Maanake utasikia bado umerudi nyumbani. Maanake kama umekaa Gulf miaka 2 na hujaongea na mtu, hao watu ni Waarabu, wanaongea tu Kiarabu, you know, definitely utakuwa unasikia hiyo homesick. So ukiweza kupata mtu ambaye ni Mswahili, mnaweza kuongea Kiswahili kama vile tunaongea, it is very important. Inakusaidia katika social aspect of life. Kama wewe ni Mkamba na umepata mtu ambaye mnaweza kuongea Kikamba, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, you know, wewe ni Mluhya, it's fine. It's fine. It is very important because ukiongea hiyo lugha ya mama inakusaidia. Sisemi tuende tuanzie lugha zetu huko, lakini nasema ni important for social aspect. Manake one of the things ile ambayo inafanya watu wakufe is mental stress. Psychological effect zile ambazo wewe umeenda umekaa pahali, mtu vile ameumbwa na Mungu, we are social being. Hatujaumbwa kukaa peke yako, unaongea tu peke yako, hauna mtu wa kuongea naye. No, that's why tunasema tafadhalini, kama hauna mtu ambaye unajua na uko katika Gulf countries, connect with us, speak to us, respond here katika hii video, ama tutumie message, whether kama ni kwa Instagram, kwa Facebook, kwa TikTok, tuko hapo katika hizo social media platforms, and we are going to be able to link you with people who you can call your own, watu ambaye mko sawa sawa. You know, sio problem hata kuwa na a sister or a brother from Ghana, from Nigeria, from Uganda, from Namibia. No, they are Africans like you and tuko pamoja. So, but of course, if you are Kenyan and you are able to connect with Kenyans, even better. So, God bless you so much. Nyinyi ambaye mko Gulf, just know kama hakuna watu wana appreciate, Safeguarding Watoto appreciate you so much because tunajua vile mnafanya. Tunajua mnalilia watoto, mnaangalia watoto, mnatunza watoto. You work very hard. We really appreciate you. Keep the good work that you're doing. Na tafadhali do what of course took you there. Usifanye mambo ingine. Kaa vizuri, fuata rules za your employer na the country. Utakuwa sawa. Alright? Wacha tuangalie, I think there's a few people that have sent few messages. Na ningependa kuangalia tu just these messages before we log off. Jasmine anasema, "Asante sana kwa kusimama na sisi. Huwa tunadharauliwa sana, na si mapenzi yetu kuacha nchi yetu tukuje huku." So Jasmine, that is correct. So I am very passionate about my safeguarding family around Gulf countries. Niko na beautiful women that are doing fantastic work for their children. Kuna, of course, siwezi mention majina because of data protection, but I have like sort of somebody within the Gulf country ambaye juzi tulikuwa tunaongea naye kuhusu ako na issues na yeye pamoja na baba ya watoto wake. Baba ya watoto wake ako na kazi nzuri, lakini haangalii watoto. Anataka huyu kwa sababu ako Gulf awe anafanya kila kitu peke yake, na ako na watoto nne. So you can see how beautiful work these ladies are doing. Ule amekataa na yeye ndiye baba ya watoto. Mpaka sasa issue imepelekwa kwa chief, you know, polisi wameingililia. So, but why? Kama wewe ni baba na ulizaa watoto na mtu, take responsibility is the least that you can do. Watoto ni wako kama vile ni wa your mama ya watoto wako. Kama wewe ni baba, kama wewe ni mama ambaye umeachia baba ya watoto watoto, ukaenda, ukahepa, maybe you left the country, ukawaachia watoto huko na huangalii, umeanzia maisha ingine. You know, again, go back to yourself. Jiangalie, jiite ka mkutano na useme, "Mimi, I'm not a good mother. Wacha nirudie watoto wangu." Sio lazima mrudiane na baba yako ama na baba ya watoto wako ama na mama ya watoto wako. We can find, unaweza kufanya kitu huwa tunaita co-parenting. Mna parent hao watoto because watoto ni wenyu. Watoto hawakusema waletwe duniani, nyinyi ndio mlisaka. Ama unfortunately they happen to be. But children hawajawahi kuwa na makosa ya kuwa ulimwenguni. Wewe sio mistake. Kama kuna mtu anakuitaga mistake, leo nataka kubadilisha hiyo, nikwambie wewe sio mistake. Wewe ni baraka na watoto wako ni baraka na watabarikiwa. Na Mungu atawapatia njia na namna ya vile watakuwa. They are going to be blessed.
Fanya kazi vile unafanya kazi na Mungu atawafungulia milango. So Jane Murugi, God bless you so much. Triza Joseph anasema Gulf country sio kubaya ukijua chenye ilikuleta. So you see, so these things are there. So again, what Triza anasema hapa, it is very important mtu kujua ni nini ilikupeleka Gulf, what took you there. Kama wewe unajua ulikuwa unaenda kwa sababu ya kazi, mbona unaenda unaacha kazi unaanza kufanya mambo zingine? So tafadhalini, again, wale watu ambaye tuko diaspora ama mko diaspora ama mko Gulf, usiharibie wale watu wako Gulf jina. Kama wewe unajua wewe unaenda kufanya mambo zingine ambazo hazikukupeleka huko, jua unaharibia wale watu ambaye wanafanya kazi mzuri jina. So and please, tafadhali, tafadhali go back to what took you there na uendelee na Mungu atakubariki. Mungu anasemaga atabariki kazi ya mikono yetu. Hakusema atabariki kazi ya mikono yetu tukiwa Nairobi ama Mombasa ama Uganda ama Cairo. No, no, no. Alisema atabariki kazi ya mikono yetu. Atatubariki wherever we will be. Kama uko Saudia ama uko Iraq ama uko Lebanon ama uko Washington DC, uko London, uko Durban, it doesn't matter. Mungu akisema atabariki kazi ya mikono yako, ataibariki. Mungu sio anko yako. Mungu sio mimi. Mimi naweza kuambia nitakuja nikuletee kitu na I'm limited because mimi ni bwana, ni binadamu. Naweza kuwa nimegonjeka, naweza kuwa sitaweza kuja tena, lakini Mungu akikwambia atakubariki na atabariki kazi ya mikono yako, be certain atabariki, kwa sababu yes, he is limited. Yeye sio limited. Sisi binadamu tuko limited, lakini Mungu sio limited. Yeye he's not in time kama sisi. Kwa hivyo akikwambia atakuja, atakuja. Hahitaji kupanda plane, ana vamoose, anakuja na kubariki. So tafadhali msikufe moyo, keep it up, do the great good work that you are doing ya kuangalia watoto na ya kulelea watoto so that watoto wetu wakuwe vizuri. It is not sio problem na it is not usifikirie tu ni mtoto ambaye wa tajiri anaweza kuwa president. No, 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 no. The next 10, 15, 20 years, you may never know. Mtoto anaweza kuwa president ni maybe ni wa ule mama ambaye ni mama alikuwa single mother kutoka Saudia, ndio president in the next 20, 30 years. Maybe in the next 20 years unaweza kuta the prime minister wa a certain country ni mtoto wa widow ama wa single mother ama ni orphan. It is possible. So guys, thank you so very much. I thank you Kemunto. Hello. Appreciate, appreciate. Ruth Ng'ang'a anasema ni kweli, sio kupenda kwetu kuacha nyumbani. No, kwa sababu they have to go because nyumbani hakuna hiyo riski, so ni lazima mtu aende. And we also thank God for those people who make these connections for these jobs to be available. Only make sure that kama mnafanya hiyo connection, tafadhali muhakikishe you follow what you're supposed to do. Right? So thank you, Ruth, I'm very happy. And I have to speak this because kama vile nimesema kazi yetu ni kuangalia watoto, na nyinyi mkiwa huko nje Gulf countries, mko huko nje kwa sababu ya kuangalia watoto, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha watoto wameangaliwa. So tunafanya kazi pamoja. So asanti, keep up the good work, Ruth. Yeah, I agree with you, Kemunto. God bless you. Keep doing the great work. So I think we've come to the end of our video today. Again, once again, kabla, thank you Kemunto. Kemunto anasema amekuwa Gulf for almost 6 years and ako grateful. Why, mbona yeye ako grateful? Ako grateful kwa sababu first, ako na job. Second, anaweza kuangalia familia yake, kama ako na watoto anaweza kuangalia, na yeye pia mwenyewe anaweza kujiangalia thirdly. Beside that, fourthly, anakuza uchumi wa Kenya. Fifthly, anakuza uchumi wa the whole world. So mbona tusimsaidie mtu kama Kemunto? Tumsaidie, tumpatie morale kuliko kuongea uchafu, kusema oh, mtu asifanye hivi, mtu asiende Gulf, usifanye hivi, usizae, oh, mbona unaenda, you know. No, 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 no. Tuwaambie tafadhali, endeni, tuwaombee kila siku. Tafadhali, kama haujaombea wale watu wako Gulf, waombee.
because they do go through some tough times. Diaspora sio very easy. Diaspora, to be in diaspora is difficult. It's hard. Wewe kama hauko kwa nchi ya mama, hauwezi jua. Lakini ukitoka huko nje, you can know ya kwamba sio rahisi. Uliza wale watu, kuna ma celebrities wamekuja UK, Canada, US, na hawakuweza kukaa hata few months. Walisema, "Kama hii ndio ile kazi watu wanafanyanga, siwezi kaa huku. Wacha nirudi Kenya, nikafanya ile kazi nilikuwa nafanya." So, tafadhalini tuheshimu wale watu wako Gulf, wapatiwe heshima, na wale watu wako diaspora wote wapatiwe heshima. Maombi yetu sisi Safeguarding Watoto ni ya kwamba tuendelee kuwaombea ili wapate morale na wapate strength ili Mungu awapatie uwezo wa kuendelea kufanya hiyo kazi mzuri ambayo wanafanya ya kulinda watoto na ya kukuza uchumi na ya kujitegemea. Otherwise, the other thing tungeweza tu kuuliza ni ya kwamba tuulize serikali pia, governments, tafadhali make work available. Kama hamtaki wasichana na vijana watoke waende Gulf, tafadhali make work available in African countries for everyone, so that the youth wapate kazi, akina mama wapate kazi, ili watu wakae kwao. But as long as hakutakuwa na makazi ya kufanya, of course, people will have to spread their wings and they will have to go look for work, because ni vizuri na ni important watu waende wakatafute kazi. So Ruth, before we close, anasema, "Tumekuja, wenye tumeacha wanatuomba pesa, but hawawezi kuja." So you see, these are things that are there. But by His grace, we hope that all shall be well. And ni kweli tumeongea ukweli na hivyo ndivyo iko. And what we are, tumeongea, naongea siku ya leo sio out of me. Naongea kuhusu what I have received from all these countries. Mnaona nimezitaja hapa: Qatar, Saudia, Iraq, Oman, Kuwait, Lebanon, you know, UAE, Doha. We all have safeguarding families ambao wako huko. Na wengine pia wako diaspora, US, Canada, you know, Australia. Right now we are having families that are in US ambayo wako katika flood, wako katika issues. Tafadhali muwaombee sana sana, wa familia, safeguarding families that have been affected. You know, so kuna mtu anasema, "Sijaona country yangu hapo." Ni country gani hiyo? Tafadhali hebu write hapo down. Write hapo down ni country gani, ati sijaiona hapo. So tafadhali ombeeni. But all in all, hata kama sija mention country yako, kama kina Jordan, zile zote ziko hapo. Oh, Bahrain, Bahrain, Kemunto. Oh, God bless you. Yeah, indeed. Bahrain, actually, we have two families that we talk and we support and we work with, Bahrain. So God bless you. My apologies. Bahrain was supposed to be somewhere here. Add it there. Actually, nitai-add. I'm going to add that Bahrain thing here and change this, you know, banner, YouTube thumbnail, ili ikuwe hapo, because Bahrain, yes, it is there. So asante sana Kemunto, na mnafanya kazi mzuri. Keep doing the good work. So God bless you so much, my people. I really am very grateful and thankful. But before I go, tafadhali wacha nimalize na kusema, wewe kama ni celebrity huko Kenya, tafadhali let us be very careful what we say about wale watu wako Gulf. Tunataka kuwajenga, tunataka kuwasaidia, tunataka kuwaombea. Hatutaki kufanya roho zao zikuwe zina uchungu kwa sababu ya mambo ambayo umeweza kuyaongea, na watu wakiangalia wanaona uko na a lot of followers. You have half a million, you have 1 million people, or, you know, people followers on Facebook or on TikTok or on YouTube. No, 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 no. Manake hiyo story, whatever ukisema inaenda, na internet does not forget. So let us build our brothers and our sisters, those that are in the Gulf, tuwaombee sana. Gulf people, God bless you so much. May He protect you. May He watch over you. May He make His face to shine on you. May He open doors for you. May He bless the works of your hand. May He remember you in the morning. May He remember you in the afternoon. May God remember you in the evening. May God remember you at night. Wakati mnapumzika, may He give you rest. I know we do not have a lot of time wakati watu wanafanya kazi. Kuna watu, I have A niece that is working somewhere in Palace. God bless you so much. I know you work very hard. Najua watu wanafanya shifts huko. May God bless you. May He ensure that you are refreshed so that mkiamka kufanya kazi, mnafanya kazi na strength. May He watch over your documents. May He watch over your salaries. Hakuna mtu atanyang'anywa salary yake. May He watch over you. Na kama kuna any employer ambaye anaweza taka kuja kuwa na tabia mbaya ama fikira mbaya over you, may we cancel that in Jesus' name. Tunakataa, tunaomba hayo mafikira yakakatwa na Mungu akakupatia njia na jinsi ya kuepuka mambo kama hayo in Jesus' name. Father, we thank you. Tunaomba ya kwamba utaenda kuwabariki wafanyikazi wote, watu wa Gulf na pia wale ambaye wako diaspora. Tunakushukuru, tunaomba ya kwamba utapatia our governments za Kiafrika opportunities za kutengeneza na kurekebisha mikakati so that workers can be protected. For those agencies that are taking people there, agencies, na nyinyi mfanye kazi yenu vizuri so that God can also bless you. Tunashukuru kwa sababu ya today. Tafadhali kama ukipokea hii video, let me pray or ask for a few things. Tafadhali sambaza kwa watu wawili ama watatu. Wacha mtu ambaye ako Gulf apokee hii message. Send it to WhatsApp groups, send it kwa Facebook, send it kwa TikTok, send it kwa YouTube. Let somebody that is in Gulf. Kuna watu wanapitia hard times saa hizi, na hii message inaweza kumsaidia. Hiyo maombi nimeomba hapo, Mungu afungue milango. Kama kuna mtu ako katika dilemma right now, uko in a fix. Unajua what we call a fix? You are in a fix. Somebody is trying to propagate something for you. Kuna mtu anajaribu kupanga, halalangi, anajaribu kukupangia mambo mabaya. Tunakuja kinyume cha hizo pepo katika jina la Yesu, na tunaomba Mungu afungue milango so that upate njia ya kuwa mshindi in Jesus' name. So tafadhali ukipokea hii message, naomba ukafikishia mtu somewhere in Gulf ili akapata kuwa na nguvu. When they see this video, they will rejuvenated, watakuwa strengthened, watajua kwamba sisi Safeguarding Watoto tunawaombea, and the hundreds and the thousands of safeguarding families tunafanyanga kazi ya kuomba pamoja. Safeguarding Watoto is a family, tunaomba pamoja. So Mungu awabariki sana, awalinde, awadumishe, awazidishie, and I know we are going to meet in another video very soon, but until then, I am Jeff from Safeguarding Watoto. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. Amen. Let me just put some music before we finish. Amen. Amen. Thank you, Ruth. Thank you very much. Thank you, Kemunto. Thank you, Jane. Amen. God bless you so much. We appreciate you. Thank you, thank you, thank you, Judy. Thank you, Ruth. Most appreciate. Thank you, Jane. Amen. Until then, God bless.
Be still, my soul.
Amen.